Mkuu, nini tena hicho?
Wewe unajifanya jeuri. Sasa nitakuonyesha.
Tafadhali mkuu, usinifanyie hivyo na kuomba. Tafadhali mkuu.
Wewe umeamua kutangaza vita na mimi.
Kwa sasa upo sehemu salama, usiwe na hofu.
Kakaangu yuko wapi?
Kaka yako yupo kwenye ulimwengu wa giza.
Nimefikaje hapa?
Hilo sio swali la kuuliza. Kwa sasa wewe upo sehemu salama na hakuna shida yoyote itakayotokea.
Hapa ni kwangu na kwa sasa upo chini yangu.
Kakaangu nini kimemkuta?
Hilo sio swali la kuuliza kwa sasa, maana hatujui kaka yako kilichomkuta. Inaweza akarudi au akapotelea huko huko.
Tena nina matatizo makubwa. Shida yangu babu, katika harakati zangu kuna watu wananifuatilia babu. Watu hao babu wanataka mimi niingie kwenye kundi la uchawi.
Ndio.
Kwa hiyo babu, mimi nimepambana kila ninavyoambia mimi sitaki kujiunga kwenye kundi la kichawi, lakini bado wao wananing'ang'aniza. Kibaya zaidi na kinachonipa wasiwasi, juzi kuna katika hawa ambao wananing'ang'aniza niingie kwenye uchawi, mmoja wapo wakati napita akanichota unyayo wangu. Kwa hiyo hicho ndio kinachonitisha babu. Kwa hiyo kuja hapa nahitaji msaada wako, naomba nisaidie babu, nitoe kwenye huu mtihani niliokuwa nao.
Subiri kwanza kidogo. Huyo aliyokuchota nani unyayo na mtu?
Katika hao ambao wananing'ang'aniza mimi niingie kwenye uchawi, ndiye alionichota unyayo.
Aha. Haya, endelea.
Kwa hiyo ndio hivyo babu, nimekuja nahitaji msaada wako.
Sawa. Nimekusikia. Lakini mbona wewe tayari mchawi?
Mchawi? Kivipi? Mbona mimi sielewi babu?
Wewe tayari mchawi. Na una mkoba.
Kwa hiyo nikitaka nijitoe kwenye huo uchawi nafanyaje?
Inawezekana. Nataka kujiepusha na uchawi. Inabidi mkoba tuutie moto. Kwa sababu hao wanakufuata sana kwa ajili ya huo mkoba uliokuwa nao.
Kwa hiyo inawezekana kuchoma kwa mkoba babu?
Inawezekana kwa sababu wewe ndo muhusika. Kwa hiyo mkoba wewe ukileta, tunatukitia moto, mambo mengine nafanya mwenyewe najua. Kwa hiyo wewe utakuwa safi kabisa.
Basi sawa babu, mimi naomba nisaidie na kuomba babu nisaidie, mimi sitaki kuwa mchawi.
Sawa? Basi mimi nimekusikia na niko tayari kukusaidia, lakini wewe mwenyewe ndio ufanye juhudi ya kuleta huo mkoba, tuutie moto. Masuala mengine nitajua mimi, ili mradi wewe katika hali ya usalama.
Sawa babu, nashukuru.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa? Basi sawa.
Hapo wenyewe. Ah, naona umetokelezea ile nini?
Kawaida tu, asante.
Ah, kuna jambo nilikuwa nataka nikuulize, si unajua bana. Ah, kuna mshikaji mmoja mimi kwenye mtaani ananisumbua sumbua sumbua yenyewe mara oh, sijui aliwahi kunikuta na wewe unajua. Kwenye moja na mbili ile akaanza kusumbua, wewe sijui upoje naye, sijui nini na nini, kwani unamfahamu?
Nani huyo? Mimi mbona simfahamu? Na sina mahusiano naye mtu yoyote.
Yaani hata mahusiano naye hauna.
Sina mahusiano yoyote mimi.
Kumbe foli ile, ala sikiliza nikupangilie. Unaona maana mtoto umependeza nini, sura safi, figa nini, umeng'aa. Nini? Kwenye moja na mbili mimi nimekuelewa, nataka ile uwe mkali.
Sawa, ila mimi nilikuelewa kabla ya hapo. Yaani mara ya kwanza tu kukutokea kukupenda sana wewe kaka.
Ah? Ah?
Yaani nakupenda.
Tia uzito. Kwanza chai.
Yaani nakupenda sana. Yaani ungeendelea kuchelewa, ningekufuata mwenyewe nikakwambia tu ukweli. Maana ningeshindwa kujizuia. Haya, bye.
Siara we. Eh.
Naona ajabu sana mimi kukukuta. Mbona unapita huko pembeni na kati njia hii hapo unaiona? Sasa nikwambie kitu hichi kimoja. Ushenzi unaofanya mimi nishaujua. Na kampeni zako zote unazozifanya mimi nazifahamu. Unajisumbua tu bure. Kwa hiyo nakupa onyo. Kuanzia leo acha kufanya mambo yako ya kiovyo ovyo. Sasa basi nikwambie kitu kimoja. Wewe unajisumbua tu bure. Na kama ndo upo kwenye harakati za kutaka kujitoa kwenye chama, basi nikwambie kitu kimoja na nikupe onyo, unajisumbua tu bure. Huyo mzee unanitegemea wewe, kwangu mimi asumbui mweupe tu. Sasa ole wako, nakupa onyo, ole wako unifuatilie, upite kwenye anga zangu, utanijua mimi ni nani. Msharati wewe.
Alafu shika hii hapa. Ukiwa labda una changamoto, ukiwa na shida na mimi au ukiwa na changamoto ambayo mimi ninaweza kuisolve, nitaitumia hii hapa ili mradi kuniita mimi. Pokea.
Kwamba Nahia anipende. Hapana. Kama ikiwa Nahia anipendi, lakini kwa nini hakuwahi kuniambia kwamba anipendi? Ila hapana, siwezi kuamini hili.
Leo inabidi tukuandae kwa sababu leo kuna tafrija kubwa. Tumealika watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo naomba hili ulikubali na ulipokee kwa moyo wako wote.
Sawa, nimekuelewa.
Na hili alilihusia kaka yako, maana tuna matarajio makubwa sana kwako, usituangushe.
Sawa, nimeelewa. Naomba kwanza niende msalani.
Nahia. Nahia. Naelewa. Nafahamu. Nilikuelewa jinsi ulivyoongea. Na kuelewa nini unamaanisha. Ila mimi sitochoka kukufuata. Yaani mimi sitoacha kukufuatilia mpaka hapo utakaponipa jibu langu sahihi.
Kwa hiyo mambo yako bado hujaacha.
Siwezi acha. Eh? Nitaachaje kitu kama hicho? Eh? Wewe najua kwako unaona ni kidogo ila mimi kwangu ni kikubwa. Hicho kitu kwangu mimi ni kikubwa. Eh? Nahia, tambua mimi nakupenda.
Yaani wewe.
Sasa, yani nashindwa kukuelewa. Wewe unahisi labda ni hichi kitu mimi ninachokiongea au hichi kitu ninachokwambia ni kidogo kwako?
Ni nani huyu?
Mimi mwenyewe hata simjui ni nani.
We kijana ni nani na umekuja kufanya nini hapa?
Yaani mimi huyu
We!
ananijua.
Ishia hapo hapo.
Nadhani ushaanza kuchezea akili zetu, si ndio?
Mimi sikujui.